Wanakijiji wa vijiji vya Mgao na Kisiwa halmashauri ya Mtwara wamelalamikia mamlaka ya usimamizi bandari nchini kwa madai ya kuchukua eneo la mashamba yao kubwa ekari 2500 na kuwazuia kulima bila kulipa fidia kwa miaka miwili sasa. Inadaiwa kuwa eneo hilo limechukuliwa kwa ajili ya ujenzi wa bandari, ujenzi ambao haujaanza, huku wananchi wakizuiliwa kufanya shughuli katika mashamba yao. Adamu Malima yeye kutoka mkoa Mtwara anatupasha zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wakazi wa vijiji hivyo wamedai kuwa tangu kuchukuliwa mashamba yao hali ya uchumi imetetereka na sasa ni njaa inayowakabili kwa kuwa mashamba wanayoyategemea yamechukuliwa bila kusaidiwa kupata mashamba mengine.
Mbunge toka ameteuliwa ndo amekuja juzi hapa, nimekuja kujionyesha mwaka na nusu. Hatuna kulalamikia sisi hapa. Sasa kama hatuna kulalamikia, pelekeni kwa waziri husika aje hapa atuone sisi tunavyokufa njaa hapa.
Ule waziri mkuu mwenyewe Majaliwa habari hizi hana? Au mwenyewe rais habari hizi hana? Kama hana, kwa nini sisi wanyonge? Alisema sisi wanyonge ndio anayetaka kulia na sisi. Mpaka leo tunaadhibika, hatuna pa kulala, hatuna chakula.
Hali ya chakula, hatuna chakula hapa, sisi tuna njaa, tukulima mwaka huu. Huu ni mwaka wa pili bado hatujalima. Maeneo wamechukua.
Na ukiangalia na watu kama wawili nishazika, na nimefanya utafiti nikajua ile ni njaa.
Wakati wananchi wakilalamika hayo, halmashauri ya wilaya ya Mtwara inasema imeshafanya taratibu zote za kuwalipa fidia, huku mamlaka ya usimamizi wa bandari mkoa wa Mtwara ukisema kuwa hauwezi kuzungumzia suala hilo.
Concession ilifanyika na hili zoezi limeanza kama mwaka mmoja na nusu uliopita, baada ya kuanza production kiwanda cha Dangote. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Dangote anaweza akatumia lile gati kwa ajili ya shughuli zake za kibiashara.
Mnanirekodi ni kwamba lazima nipate kibali cha kuongea kutoka kwa mwajiri wangu. Nikipata kibali ndio ninaweza kuongea chochote kinachohusu mambo ya bandari. Waandishi wa habari gani bado mko hapa tu mnang'ang'ana na mimi tu? Waandishi wa habari wa kiwango gani? Fahamu kiwango chenu, ni waandishi wa habari wa kiwango gani?
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.